Yes, niaje kama kawa bana, mimi naitwa Jackson Victor ambaye na hii hapa inaitwa Longa TV. Bana, hii hapa inaitwa 255 ambapo hapa bwana nimeamua kumvutia waya kwa kumpigia simu ya mkononi wana Msaga Sumu. Bana, Msaga Sumu this time kumekuwa kuna doubt sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia sehemu mbalimbali kumekuwa kuna doubt. Watu wanauliza inakuwa vipi, mbona mshikaji nini hatumuoni katika game, hata kama anaachia ngoma mbili tatu mbona hazitufikii kama zamani, imekaa vipi? So nikaona sio kesi niweze kumpigia simu Msaga Sumu ili tuweze kuspiki kuhusiana na mziki wake na doubt lawama kutokea mtaani. Bana, mimi naitwa Jackson Victor Jambe, tukamsikilize Msaga Sumu kitu gani ambacho ameweza kuniambia kupitia Longa TV zenu ibaki again kwa ajili ya kufahamu ni kwa nini bwana Msaga Sumu this time hasikiki mtaani na ni kwa nini bwana ngoma zake this time hazifiki faster mtaani. Yote haya yameweza kufunguka kupitia Longa TV. Mimi naitwa Jackson Victor Jambele. Bana, mambo vipi Msaga Sumu?
Mambo poa, nakuaje?
Bana, safi kabisa. This time tunakuona uko kimya sana katika game. Ni kitu gani ambacho kinapelekea Msaga Sumu up this time kuwa kimya?
Siko kimya, mbona ngoma ziko mbona ngoma zinaachiwa kimya kimya, kati ngoma nafanya vizuri, ngoma inaachiwa kofia kimya vitu sasa.
This time tunaona wasanii wachanga, watu kama kina Meja Kunta, wakina Dulla Makabila wanaonekana kama kushika ile nafasi ambayo Msaga Sumu tumeizoea akiwepo. Watu wanauliza ni kwa nini Msaga Sumu ngoma zake anaziachia lakini haziendi sana mtaani.
Haziendi sana kwa wasiojua, lakini kwa sababu ngoma zetu mbona bado ngoma hiki. Hata kutaka wasiofuatiliaji labda wanafuatilia labda Makabila na Odila
Ah,
biashara labda hajafuatilia, kwa sababu ngoma inafuatilia ungeona kwamba ngoma zangu zinaenda wazi.
ndio. Ndio. Hasa Msaga Sumu sisi tungependa kufahamu yani katika timetable yake ya kuachia ngoma ni vitu gani ambavyo anazingatia mpaka anaiachia ngoma ikifika mtaani? Maana yake tunaona wasanii mfano wa Bongo Flava wakitaka kuachia ngoma kunakuwa kuna promotion kubwa kupitia mitandao ya kijamii. Vipi kuhusu Msaga Sumu?
Mimi sio msanii wa mtandao, na ndio maana nakwambia nafuatilia sana Makabila na Meja kwa sababu mtandao, kwa sababu sio msanii wa mtandao. Jamani, kafagia la mfalme Kiswahili. Ukitaka uje hivyo, njoo Dar es Salaam kwenye kitengo, utaangalia ngoma zangu zina hiti au hazihiti. Kwa hiyo sio mtu wa mtandao, mimi ni mtu ambaye kwa kawaida sana na naangalia sana washabiki wangu wana kitu gani.
Uone Okay, sawa sawa. Huoni kwamba dunia sasa hivi labda mziki unaenda sana pale ukiubusti kupitia mitandao ya kijamii ama ili hujaitazama Msaga Sumu?
Mimi naanza kutoka kwenye muziki yaani kama redio moja naanza kutoka Uswahilini. Kwa hiyo sishangai swala hilo. Wala kabisa mtu mtandao. Mimi naanza kutoka ngoma zangu hazipigwi redio, ziko Uswahilini tu na ngoma zikawaiti. Hamna ngoma iliyopeleka redio mimi. Lakini ikaiti Mwana Mashine, Shemeji na Mteja, Mama Kambo, kitu gani, Popo zote ziko hiti. Nashangaa mtu anasema Msaga Sumu kwa kimya na kwa nashangaa. Kofia sisi ngoma zetu tunakuja ndio utaratibu wangu na kuachia ngoma. Sijui sana mitandao, si mitandao naona kama vitu vya kupita. Ninaangalia sana washabiki wangu wanataka kitu gani. Ndio maana nikakuwa mfalme wa Uswahilini. Hata ngoma ziko hiti na ngoma zinapiga. Hao unaozungumza wewe hao wakija kutana tu kama sisi hawapigi show. Sababu ngoma zao zinaisha kwenye mitandao.
Okay, sawa. Yaani maneno kama labda alizuka baada ya kumuona Dulla Makabila alikuwepo kupitia tamasha kubwa la WASAFI Festival, lakini pia tunamuona Meja Kunta akiwepo katika Tigo Fiesta, ila jina la Msaga Sumu lilikosekana, ndio maana nahisi kama issue kama hiyo hapo iliweza kutokea. Hii kwanza imekaaje kwa upande wako kuto kuonekana katika matamasha makubwa ya kiburudani?
Matamasha kuna maamuzi. Mimi kama matamasha nasema sio mgeni nayo. Sasa matamasha mimi ndio wa kwanza. Nimeyapitia matamasha yote. Mimi hakuna jukwaa siyopanda.
Yes.
Ndio kwamba ufuatiliaji, mimi hakuna jukwaa siyopanda. Unapozungumzia Fiesta mimi nilipanda sana. Alafu sio kila tamasha la kupenda, tamasha la makubaliano. Unaweza ukaitwa lakini ukaona shughuli zako zingine. Kwa hiyo hata Fiesta, WASAFI mimi niliitwa, lakini isitoshe kumbe nilikuwa na kazi zangu binafsi na show zingine. Na kama unavyojua mimi naweza nikaa mwezi mzima sijaza show, ndio tatizo lake liko hivyo. Show zinaingiliana. Hasa unazungumzia hiyo show na kwenye muziki mnene hao, au unajua kama kuna tamasha la muziki mnene?
Yes, nalijua.
Wao ushaona kuwasikia amepanda.
Sawa, tukizungumzia mziki mnene na yani
Yaani ndio nazungumzia matamasha yenyewe haya, nazungumzia Fiesta, nazungumzia Wasafi, nazungumzia Mziki Mnene.
okay, sawa sawa.
Sasa wao ushaona kupanda, unaongea pale pale tena. Usione mtu kama hajapanda ndio kajua kwamba labda hajaitwa yuko vipi, hakuna. Nategemea.
Vipi kuhusu sasa timetable ya Msaga Sumu hususan katika ile nani ya kudrop ngoma zake kwa mwaka 2019 hii imekaa vipi?
Bado ni ngoma ziko hiti, ndio maana nakwambia ufuatiliaji tu. Mimi kuna ngoma zinafanya vizuri. Hapa nimeachia ngoma kama Kufia, Popo, hata ngoma zinakimbiza. Kwa hiyo na mtu anaposema Msaga Sumu ukija anashangaa. Matamasha yote makubwa ya kiserikali niko mimi, naona na perform mimi. Hasa na shida kuelewa. Kwa hiyo bado ngoma ziko hiti na ngoma zinafanya vizuri. Ukija ndio maana kwamba ufuatiliaji, isho ufuatiliaji. Ndio maana kwamba mimi sio mtu wa mitandao. Unajua watu wengi watu wengine wamezoea ile kitu kidogo kwenye mtandao kidogo. Hata mimi sio msanii wa hivyo, mimi ni msanii ambaye najua naenda kitu gani, nataka kitu gani. Ndio maana muziki wangu unadumu muda mrefu kutokana na jinsi nilivyojiwekea. Kwa sababu siwezi kujulikana mitandao wakati watu siona mitandaoni. Yaani nilifanya na watu wangu wa live. Ndio maana nikija sehemu mimi waga nafanya balaa naondoka zangu, kwa sababu nakianza kwa watu washapokea muziki wangu. Kwa hiyo nisishangae sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado ngoma ziko hiti na hata na mpango kuna kuachia ngoma, kwa sababu mimi naachia ngoma, siachii ngoma kishindani, mimi naachia ngoma naweza nikakaa miezi yangu mitatu minne mwaka, kwa sababu naachia ngoma muda mrefu kwa hiti. Sikupuki tena kutoa ngoma, ndio tatizo lake hilo.
Okay, sawa sawa. Ukiwa mmoja kati ya msanii ambaye tunaweza tukasema mwanzilishi wa mziki wa Kisingeli, as the same tunaona wasanii kibao wachanga wakiingia katika game la Kisingeli, unadhani kwamba wingi wao unapelekea mziki kukua ama unahisi kama kuna vitu vinamiss katika mziki wa Kisingeli?
Vitu vingi vinamishi kwa sababu ukiangalia sana watu wengi na vitu vyao vinajirudia, ndio maana inakuwa tatizo. Ndio maana mimi hawanumizi kichwa, kwa sababu ukiangalia kwenye perform yao, mtu anaweza akaenda mikono juu, mtu anafuatia tena akaenda mikono juu, mtu wa tatu mikono juu, bado ubunifu. Kwa hiyo muziki unaweza kusema uweze ukashuka, lakini wenyewe ndio wanashuka, watu wenyewe binafsi wanashuka. Na ndio maana Msaga Sumu bado unaona kwa Msaga Sumu.
Kuna msanii anaitwa Dulla Makabila, this time anatumia nickname ya King. Tunafahamu kwamba King ni mtu ambaye ana ucontrol mziki wa Kisingeli. Hii kwako ina maana gani akiwa kama ni msanii ameukuta katika game? Sijafahamu kwa upande.
Ndio nauliza hiyo ya nani, kwa sababu unazungumzia juu kiki kwa maajabu gani? Ndio maana nakwambiaje, hayo si maneno yote unaweza kuongea, haya maneno yote unaweza kuongea. Unajua maneno hawezi kumkataza mtu, afu mdomo unakuwa mali yako. Kwa mfano leo mtu akaja mtu hapa mmoja akasema mimi katika wasanii wote mimi ndio baba yao, hasa unaweza kumkataza kusema hiyo si maneno tu.
Yes. Kati ya wasanii ambao wanafanya fresh katika game la Singeli ni msanii gani ambaye this time kwa mwaka 2019 kabla hujakata uliplan kufanya naye ngoma au tayari umekwisha fanya naye ngoma?
Mimi na wasanii wengi wa Bongo Flava naita kwa kufanya ngoma, kisa ni sometimes, kwa sababu mimi kama unajua mimi ni mtu mkubwa, siwezi tu naweza kurupuka tu nataka hivi kwa siri zetu, lakini tuna collab na watu wakubwa hip hop na mtu mmoja wa Bongo Flava, ni watu wakubwa tu kwenye YouTube na tunategemea kuachia kwa 2019 au 2020. Kama nilivyokuambia, sio kutuko kutoa nyimbo. Mimi natoa nakaa muda mrefu, nyimbo zangu zinadumu muda mrefu. Kwa siwezi kutoa nyimbo kila siku na kurupuka tu. Ninaangalia magari yangu, kwa sababu mimi sina kitu ushindani. Mimi natoa muziki, mashabiki wangu wanataka nini? Na ndio maana dumu muda mrefu kwenye game.
Okay, sawa. Maneno ya mwisho mwisho kumalizia hapa kwa mashabiki na watu ambao wanawafuatilia mziki wa Msaga Sumu, ni maneno gani ambayo ungependa kumaliza nayo?
Washabiki wajue tu kwamba Msaga Sumu atazidi kuwa Msaga Sumu. Msaga Sumu hawezi kufanisha na msanii yoyote wa Kisingeli. Na ndio maana nikaitwa mfalme. Tofautisha na ufalme. Mimi sijui sijajipa mwenyewe, nimepewa jina na washabiki. Na ndio maana mtu anapoongea mimi waganiumizi kichwa, kwa sababu naona watu walipachika tu vyeo mimi, lakini mimi bado nitakuwa bado mimi. Na kutaka kujithibitisha hilo, angalia kama mimi ndo naongoza kupiga mashow mengi, mimi ndo naongoza kupiga nyimbo zangu kuiti nchi nzima, kidunia jumla. Hakuna ngoma mtu anaweza kufananisha na Mwanaume Mashine au Shemeji za Mtega. Naweza kuambia ngoma mbili tu hizo mtu aweze kuzifananisha kabisa, zimiki mpaka leo. Kwa hiyo mtu usiweze kubabaika chochote, maana kabla mziki kwenye game Kwa hiyo ajue sana, ndio maana watakuwa kwenye mitandao, lakini wakitoka huku nje na wakamata, wajue tu Msaga Sumu bado yupo na Msaga Sumu hakuna hamna mtu yote wa kufananisha na Msaga Sumu. Kwa hiyo washabiki wangu watulie, wasubiri bakora.
Bana, asante sana Msaga Sumu. Mimi naitwa Jackson Victor Jambe na hii.